Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Yes, Nandy Festival, Wasafi Festival. Hizo ni festival mbili ambazo naziona zitakuja kuwa na mafanikio makubwa sana baadaye, ama muda unavyozidi kwenda, ni kati ya festival ama matamasha ambayo yatakuja kuwa na mafanikio makubwa sana, japokuwa siku zote kitu kinapokuwa kinaanza kunakuwa na ugumu, lakini pia kunakuwa na changamoto za hapa na pale kwa ajili ya kuweza kufika sehemu fulani, lakini na yaona kuja kuwa matamasha makubwa sana Nandy Festival pamoja na Wasafi Festival. Sasa Nandy the African Princess, moja kati ya wasanii wa muziki wa kizazi kipya ambao wanafanya vizuri kwa upande wa kinadada, ama ni kati ya kinadada ambao wamefanikiwa kupitia muziki wa kizazi kipya. Na ukimention majina ya kinadada, wapo wachache sana kwenye industry ya muziki wa kizazi kipya. At least siku hizi wameanza kuongezeka, lakini tofauti kidogo na zamani. Ila Nandy ukimtaja ama ukiwa mention wasanii hao, lazima jina lake litasikika. Ametajwa huenda pia akawa ni moja kati ya wasanii ambao watakuwa sehemu ya WCB. Kivipi? Sasa ni kivipi? Hebu fuatana na mimi nikuelezee ama nikuelekeze namna ambavyo ilivyo na mambo ambayo yanaendelea sasa hivi. Subscribe, na baada ya hapo taarifa zote hizi zitakuwa zinakufikia popote pale ambapo wewe utakuwepo. Ili mradi tuwe na bando kwenye simu yako ya mkononi, kama ndo unaitumia ama ni smartphone, basi uwe na bando la kutosha ili uwe na uwezo wa kuweza kustream na kuweza kufahamu kila kitu ambacho kina. Sasa ukisema utaje lebo ambazo zinafanya vizuri sasa hivi kwenye muziki wa kizazi kipya, lazima utaitaja lebo ya WCB ambayo ina wasanii wake wote wamefanikiwa kwa asilimia kubwa. Nikisema ni wa mention, nafikiri unawafahamu Harmonize, Rayvanny, Mbosso, Lavalava, wote hao ni wasanii ambao wako chini ya lebo ya WCB ambayo inamilikiwa na Diamond Platnumz. Na kupitia WCB wameweza kupata mafanikio makubwa, lakini pia wameweza kufahamika na muziki wao umeweza kupenya. Kikubwa ambacho wasanii walikuwa wakitamani sana ni kuweza kupenya kwenye soko la nje ya mipaka ya Tanzania, kwa maana kwamba watu wengine ambao wako nje ya Bongo basi waweze kuwafuatilia, kwa mfano Nigeria, Afrika Kusini na nchi nyingine mbalimbali za Afrika, lakini pia nchi nyingine ambazo ziko nje ya Afrika, nazungumzia Marekani na duniani kwa ujumla. Ndo zilikuwa ndoto za watu wengi ama ndo ndoto za wasanii wengi ambao wanafanya industry ya muziki wa kizazi kipya, wanataka kuweza kupenya ama kuweza kusikika mbali zaidi na si kuishia hapa nyumbani nchini Tanzania. Japokuwa jitihada hizi zilianzia zamani, kina Ambwene Yesaya, namzungumzia AY, walishavuka boda siku nyingi sana, kolabo za kimataifa kwa maana kufanya ngoma na wasanii wa nje ya Bongo. Alishawahi kufanya kazi na wasanii kutoka nchini Nigeria, na Ambwene Yesaya namzungumzia AY, pengine inawezekana ndo msanii ambaye aliyeanza kutoa exposure ama kutoa mwanga kwa wasanii kuweza kuvuka boda. Kwa hiyo alikuwa ni msanii ambaye aliweza kutoa mfano kwa wasanii wengine. Kwa hiyo sasa hivi imekuwa ni utaratibu sasa, na watu wengi wanatamani sana kuweza kuvuka ama kuweza kufikia huko, na kwa asilimia fulani naweza kusema kwamba muziki umeweza kufanikiwa kwenda huko mbali zaidi. Naizungumzia Bongo Flava sasa hivi inatambulika ama inaeleweka kwamba ni kitu gani na ni wapi ambapo inapatikana. Kwa hiyo pongezi kwa watu wote ambao wameendelea ama walihakikisha jitihada hizi zinaweza kufanikiwa na muziki wetu unaweza kupenya zaidi mbali ya hapa. Sasa Nandy ni moja kati ya wasanii wa kike wachache ambao wamefanikiwa pia kuweza kupenya ama kuweza kuteka soko la Afrika Mashariki, lakini pia Afrika kwa ujumla. Amefanya kazi nyingi sana kutokea pale pande za 254, nazungumzia Kenya. Amefanya kolabo za wasanii wa hapa, lakini pia amefanya kolabo nyingi sana ambazo zinampeleka sasa hivi ama zinamfanya sasa hivi aweze kupenya na kuweza kusikika na kuweza kueleweka zaidi. Sasa ana festival ambayo ameianzisha inajulikana kama Nandy Festival ambayo inafanyika kwa sasa hivi na huenda ikaja kuwa tamasha bora sana kwa mafanikio ambayo anayapata ama yatapatikana kupitia Festival hiyo. Sasa Nandy sasa hivi anahusishwa pia huenda akawa ni moja kati ya wasanii ambao watasainiwa na record label ya WCB, na ukizingatia WCB yuko mwanadada mmoja tu ambaye ni Queen Darleen, ndo ambaye tunamfahamu, pengine hakuna msichana mwingine ambaye yuko chini ya lebo hiyo. Na siku za hivi karibuni ama kwenye moja kati ya kitu ambacho Diamond Platnumz alishawahi kukizungumza ni kuhusiana na kuongeza ama kumtambulisha msanii mwingine wa kike, na aliahidi hivyo kwamba atamtambulisha msanii mwingine wa kike ama atamsaini msanii mwingine wa kike ndani ya lebo ya WCB. Kwa hiyo akisainiwa basi ataongezeka kwenye orodha, atakuwa yeye pamoja na mwanadada Queen Darleen ambaye ndo face lady, naweza kusema hivyo, kutokea pale WCB. Sasa na kuhusiana na hilo, tetesi ama fununu ambazo zimekuwepo, jina la mwanadada Nandy ndo limekuwa likihusika ama limekuwa linatajwa sana kwamba huenda akawa ndo msanii ambaye atatambulishwa ama akasaini kutoka kwenye mikono ya WCB, nazungumzia kwenye mikono ya mtu mzima Diamond Platnumz, na akawa ni moja kati ya wasanii ambao watakuwa wanatokea pale. Hizo ni fununu ama tetesi ambazo zinazungumzwa na inasemekana. Na wacha nikukumbushe kipindi fulani, miezi kama mitatu iliyopita ama minne, Diamond Platnumz wakati yuko nchini Dubai alionekana yuko na mwanadada Nandy. Aliwahi kuandika kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram miezi hiyo ambayo nimekuambia alikuwa na mwanadada Nandy pande za Dubai, na akasema yuko na mama yenu, kwa maana kwamba alisema niko na mama yenu, alikuwa ni Diamond Platnumz. Kwa hiyo hivyo vyote ama hizo zote fununu zinaunganishwa kuunganisha na matukio hayo ambayo Diamond Platnumz pia alikuwa pamoja na kuna kipindi alikuwa karibu sana na mwanadada Nandy. Kwa hiyo huenda jambo ambalo linazungumzwa ama fununu ambazo zinazungumzwa zikatimia ama kikatimia kile ambacho kinazungumzwa. Of course hakuna msanii ambaye hatamani kuwa chini ya lebo ya WCB, otherwise pengine ni mtu ambaye atakuwa labda ana la kwake ama ana cha kwake cha moyoni, ila kwa ukweli ni moja kati ya lebo ambayo ina mafanikio, lakini pia ni lebo ambayo inawafanya watu kuweza kufika mbali zaidi, hasa hasa kwenye upande wa industry ya muziki wa kizazi kipya. Kwa hiyo kama itatokea ama kama ambacho kinazungumzwa kitakuwa ni kitu cha kweli, basi nafikiri kitakuwa kimeleta maendeleo sio kwa Nandy peke yake, lakini pia kwenye tasnia kwa ujumla, na watazidi kuweza kuwapa hamasa hata watu wengine pia ambao bado wanafanya muziki wanatamani pia kuweza kusogea ama kuwa sehemu ya WCB. Hizo ni fununu ama ni taarifa ambazo zinasemekana, zinazungumzwa, si taarifa ambazo zimethibitishwa, ni taarifa ambazo zipo zinazungumzwa kuhusiana na mwanadada Nandy na festival yake ambayo sasa hivi bado inaendelea, lakini pia Wasafi Festival imeshazinduliwa kwa mwaka huu 2019. Kwa hiyo kuna matamasha mawili ambayo moja tayari linaendelea, lakini pia lingine limeshazinduliwa, na tetesi ambazo zinasemekana ni kutokea hapo hapo, nazungumzia WCB. Sasa cha msingi ni kwambie jambo moja tu kwamba tubakie kusubiri kuona kama hiki ambacho kinazungumzwa kitatimia au vipi. Lakini pia hebu niambie maoni yako ni yapi? Je, ungependa kumwona Nandy akiwa ni moja kati ya wasanii kutokea WCB ama akiwa anafanya kazi chini ya WCB? Ungependa iwe hivyo? Kama ni yes basi tuambie ni big yes, ama kama ni big no tuambie ni big no. Mawazo ama maoni ni maoni huru, lakini cha msingi ni usivunje tu sheria ama taratibu za hapa nyumbani nchini Tanzania. Ustaarabu ni kitu kizuri, kwa hiyo ukizingatia ukawa mstaarabu, lakini pia ukafuatisha vile ambavyo umeweza kuvisikia, itakuwa ni kitu kizuri kuliko kuandika vitu ambavyo havipo. Kauli za matusi si kauli nzuri. Baki na sisi na ujiunge na sisi kwa kusubscribe, na baada ya hapo taarifa zote zitakufikia popote pale ambapo utakwepo. For now, mi natia nukta. See you next time.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.